Kifo cha mwili, kifo baada ya kifo cha kutengwa na Mungu milele. Jambo la ajabu tunalolipata siku ya leo ni hili. Siku hii Yesu alitoa mwili wake, akasema huu ndio mwili wangu. Siku hii ya Alhamisi Yesu alitoa damu yake, akasema hii ndiyo damu yangu. Sio hivyo tu, alisema huu ndio mwili wangu unaotolewa. Kuna mwalimu hapa? Wapo, wamejaa tele. Unaotolewa. Wachungaji wataenda kusoma Kiyunani, lakini walimu hapa watasoma Kiswahili na Kiingereza, sijajua Kisukuma. Unaotolewa ni jambo linalotendeka na linaendelea, si ndio? Na Biblia yako imeandikwa hivyo, ni mwili unaotolewa. Wanasema ni simple present au wanasema ni present continuous. Present continuous ni jambo linatolewa lakini linaendelea kutolewa. Lakini pia damu imwagikayo, yani tabia yake ni kumwagika tu. Ndio lugha iliyotumika katika Yesu kuanzisha taasisi hii ya msamaha wa dhambi kupitia mwili na damu yake. Lakini kinachoshangaza zaidi, ametoa mwili wake, ametoa damu yake. Hivi leo ni Jumaa ngapi? Alhamisi. Kwani ameshafariki? Atatoaje mwili na damu yake? Unajua Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe, mlizungumza habari Jumapili hapa, si ndio? Kwa shangwe na mambo mengine mengi mengi yaliongelewa. Na alipopiga pale Betfage, unajua Betfage ni pale anapokaa Lazaro. Na ameenda mara nyingi tu pale. Nina ushuhuda kutoka kitabu cha Yohana. Kitabu cha Mathayo, Luka, Marko hawajasema hiyo, wamesema ameenda mara moja. Kwa hiyo Yohana ameenda mara nyingi. Na alikuwa anachepukia hapo kwa Lazaro na anakula na lala pale. Na wachunguzi wengine wanasema alipoingia Yerusalemu kwa shangwe, aliingia hekaluni akachapachapa watu mle ndani, aliwatoroka. Wanadhani alienda kwa Lazaro, rafiki yake wa karibu. Na ndio maana alipokufa alilia. Bwana Yesu asifiwe. Nina habari nyingi juu ya wiki hilo na jinsi mahusiano ya Yesu na Lazaro, familia nzuri inayopokea watu wa Mungu. Lakini ni siku ya Alhamisi, ni usiku wa Alhamisi ndipo alipokamatwa baada ya tendo hili. Ndio maana tunasema usiku ule aliyotwaliwa, aliyokamatwa, Yesu alikuwa ameanzisha taasisi hii. Ni heri tungefahamu kwamba mwili uliotolewa haikuwa maiti, hazikuwa nyama kama tunazokulaga sisi, ilikuwa ni mwili hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hana mwanzo wala mwisho. Kwenye Biblia hii tungekuwa na muda tungefunua. Anasema yeye hana mwanzo wala mwisho, aliyesulubiwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Wewe ushangai. Unajua Kristo yeye hana mwanzo wala mwisho, hana kesho wala nini wala jana. Ndio maana alisulubiwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, na alikuwepo. Hivyo mwili anaotoa, tunaangalia katika akili zetu, tunasema ni Alhamisi, lakini Kristo yeye yule hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa hiyo mwili uliotolewa sio maiti ya Ijumaa kwamba amekufa sasa tunaenda kukata nini kasehemu ka mwili.
Ni mwili ulio hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu. Neno la Mungu linaishi ndani mwetu. Jina lake lipitalo majina yote linaishi ndani mwetu. Na kwa hiyo sisi ni sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni sehemu yake. Na kwa kupitia mwili wake katika mkate na damu yake katika divai. Hapa ndio tunaachana na madhehebu mengine. Mbali kabisa, mbali tunaachana. Sisi tunajua mwili ule aliyetoa Yesu Kristo siku ile ya Alhamisi Kuu ni mwili uliokuwa umejificha katika gamba la mkate. Ni mwili ule ni damu ile iliyojificha katika gamba la divai. Na mwili ule ule ni wa milele. Ndio alioambia wanafunzi wake Alhamisi, sio Ijumaa. Alhamisi, huu ndio mwili wangu na hii ndiyo damu yangu. Na hapo kuna shida kubwa kabisa. Nafikiri wangekuwepo vijana wa digitali wa sasa hivi wangemwambia, we mzee, acha noma basi. Ndio wangemwambia hivi, sasa tuache mambo ya mengine ya utani. Unatupa mkate alafu unasema mwili wangu. Tuache kupotezeana muda. Yaani wangesema tuache kufanya nini? Kupotezeana muda. Sisi tunajua kabisa ule ni mkate. Na tunajua kabisa divai kabisa hii. Alafu unasema hii ni damu yangu. Sasa vijana wa digitali wangetusumbua. Kwa sababu vijana wa digitali wana akili nyingi. Na hiyo ndio vita kubwa, beto kubwa kabisa. Hata Mkristo wa leo anapoambiwa toa mwili wa Kristo, anadhani kwamba ule ni mkate tu, lakini ndani yake ya mkate upo mwili wa Kristo ambao ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Unaotoa hatia, unaotoa dhambi. Hakuna dawa nyingine hapa duniani na hakuna mali yoyote inayoweza kuondoa hatia, inaweza kuondoa dhambi, inaweza kukupa mtu uzima wa milele. Haipo. Na ndio maana ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu na ndiyo ya pekee. Alianzisha, waliopokea wakapokea. Hata leo tumesoma katika neno la leo, wanaopokea. Imani haitengenezi mkate kuwa wa kweli, tayari ni wa kweli, ila wanaopokea kwa imani wanapokea ondoleo la dhambi, wanaondolewa hatia zao. Wanaopokea kwa mashaka, hivi tulisoma wanasemaje hapa tuliposoma? Wanasema wanakula kama mwili wa dunia tu. Wanakula kama mwili wa nini? Wa dunia tu. Ni kitu cha kawaida, ni divai ya kawaida. Lakini wanaopokea katika imani, ndani yake kuna mwili, ndani yake kuna damu, kwa ondoleo la dhambi zetu. Kwa hiyo kushiriki mwili na damu yake kunatupa sisi kuhesabiwa haki, kusamehewa dhambi, kuondolewa hatia, kuondolewa aibu. Ninaposema kuondolea aibu, mnajua aibu nini? Mnaijua aibu? Lakini aibu ni mbaya. Aibu, labda kuna watoto hapa, lakini nikisema kwamba mmoja wapo sasa, ili tutoe mfano, aje hapa avue nguo zote alafu asimame hivi, yupo wa kujitolea? Yupo? Anasema hayupo. Anasema hata mkileta polisi haitawezekana, hata mkinipa hela ngapi haitafanya nini? Haitawezekana. Ila Yesu alipoteswa Ijumaa Kuu, nawaambieni ukweli, Hakuwa na nguo hata moja. Hiyo ndio anasema kwamba alibeba aibu zetu. Ndio hiyo sasa. Alipigwa mijeredi. Wale wanaoigiza siku hizi kwenye picha wanaona tu kwamba kwenye maadili tutunze jambo hili. Na wale wanaochora picha kwamba alikuwa na kanguo kadogo. Lakini siku ile ungekuwepo wewe. Isaya anasema kwamba haina hamu kumwangalia mara ya pili. Isaya anasema 53 Ndio Isaya 53. Yaani alivyoteseka, alipopata ile aibu, usingetamani kumwangalia mara ya pili. Ungemwona tu ungesema mawe, unakimbia. Hiyo ndio aibu. Hata ile ya kutundikwa msalabani. Unajua kutundikwa msalabani au kufungwa katika mkatale, maana yake ni kwamba ni kifo cha aibu. Na kila mmoja aliyetundikwa msalabani, mtu yoyote kwenye jamii anaruhusiwa kumtemea mate, kumtukana, kumpiga, inaruhusiwa, ni ruksa. Wengine mpaka wanachukua vinyesi, wanajisaidia, wanatupa, wanamkojolea, wanamtemea mate na makohozi. Ukifanyiwa hivyo ni ruksa. Hiyo ndio aibu sasa. Sasa hivi mtu hata akiua, akifanya nini, haki za binadamu nasema kwamba huwezi kumfanyia mtu hivyo. Afadhali kama amehukumiwa kunyongwa, tena anyongwe kwa ustaarabu, si ndio? Anasema anyongwe bila mateso. Unaingizwa kwenye mashine dakika moja, pap, haupo. Lakini kitendo alichofanyiwa Bwana wetu kilikuwa cha aibu sana. Sijui wale wa haki za binadamu walikuwa wapi wakati ule, lakini sasa hivi msingefanya hivyo. Bwana msinge unasema eti wamechukua nini? Wananchi wamechukua nini? Hasira kali za nini? Wamechukua hasira nani, sheria mkononi. Wenzetu kule walikuwa na sheria mkononi, walikuwa wanazichukua. Unampiga mtu jiwe, amekufa bado unampiga tu. Na walifanyiwa hivyo nani? Alikuwa Stefano, si ndio? Ndio. Unampiga jiwe, piga tena. Anasema Stefano alikuwa anainua mikono, anainua mikono, anapiga, analala, anainua tena mikono, anapiga, analala, piga piga, mpaka mawe inakuwa kaburi lake. Hizi si hasira za bangi, hizo ni bangi zile. Sijui hawa tulikuwa nakula bangi, ni hasira gani? Unampiga mtu amekufa na unapiga mpaka mawe yanakuwa juu hivi. Kuna watu wenye hasira za namna hiyo sasa hivi. Hakuna watu wanaweza kubeba aibu hilo, lakini amebeba aibu zetu. Unajua tabia ya aibu ni hii. Ninapozungumza kwamba Yesu Kristo amebeba hatia zetu, hatia maana yake ni vitu vile vya ndani watu wasiojua. Watu wasiojua. Hawajui. Mkeo hajui, mumeo hajui, rafiki yako hajui, watoto wako hawajui, ila wewe unajua. Hiyo inakuumiza, hiyo ndio inaitwa hatia. Damu ya Yesu na mwili wake unaondoa hatia. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoa kabisa kwa imani, na mtu anachangamka. Tabia ya hatia usipoiondoa huwa inazaa mtoto wake anaitwa aibu. Mtoto wake anaitwa, maana kuna watu watajua tu, hivi fulani alikuwa hivi, lakini sasa hivi ukoje? Baadaye jambo likitoka mtaani, hiyo inaitwa nini? Aibu. Jambo limetoka mtaani, aibu hiyo. Jambo halijatoka liko moyoni mwako linakumaliza, hatia hiyo. Wanaita Waingereza guilty. Na likitoka mtaani huwa lina tabia moja. Na aibu inazaga mtoto wake. Mtoto wake anaitwa nani? Wa aibu. Kujificha, isolation. Kujificha. Jumuiya haupo. Kanisani huendi, kwaya huimbi, fellowship huendi. Wapi wengine? Mchungaji, wapi wengine? Popote wanapokusanyika wenzako huendi. Ujue kwamba aibu imezaa mtoto wake anaitwa kujificha, isolation.
Na huyu wa kujificha ana mtoto wake. Anaitwa nani? Yaani unajificha, unaficha, aidha unahama mji nyumbani kwako, unajua aibu inakuhamisha nyumbani kwako. Au unahama nini mji wa Bariadi. Lakini wanasema kwamba hili jambo lilishasambaa kote siku hizi ya mitandao, si ndio? Limeshasambaa kote, sasa nitaenda wapi? Kwa hiyo mtoto wake anakuwa kujinyonga. Unajinyonga. Na shida anayejinyonga ana mtoto wake sasa. Unakufa alafu unakufa tena. Ndio, yani unakufa hapa kimwili, lakini unakufa kiroho, unatengwa na Mungu milele. Na mimi nawaambiaga wazi wazi, wale wanaojinyonga ni maskini kuliko maskini wote. Alafu hawana akili wale. Alafu ni wajinga. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba hakuna jambo lolote hapa duniani chini ya mbingu Bwana asiloweza kulisamehe. Huo ni ujinga. Amenifanyia hivi, mimi nitaishije? Kuna limama moja badala ya kulisolea neno nililitukana mimi miaka kama 10 imepita. Limama limoja hivi. Lilikuwa serious, unajua, lilikuwa serious. Unajua niliniambiaje? Sasa hivi ni mama moja mzuri sana. Unajua niliniambiaje? Nilikuwa wakati ule nilikuwa msaidizi wa askofu. Nimechoka, nimechoka, nimefikia mwisho. Nimechoka mimi, nimefikia mwisho. Alafu ninaongea kwenye simu. Eti nasema kwamba naomba nikuage, naomba nikuage. Nilikushirikisha wewe miaka mingi. Najua umefanya kazi sana juu ya ndoa yangu. Umefanya nini? Umefanya kazi lakini nikuage, na umesugua magoti kwa ajili yangu. Lakini naomba nikuage sasa hivi. Nimeshatengeneza sumu na wanyosha watoto wangu, nikishawanyosha na mimi nakunywa. Miaka yote nilikuwa natumia Biblia na kumwombea. Siku ile nilimtukana. Yale matusi siwezi hata kuyasema hapa yani. Yalikuwa mazito sana. Kwa sababu alikuwa ni mpumbavu kuliko wapumbavu. Nikamwambia kwamba niachie wale watoto wangu, nitawalea, nitawasomesha. Kunywa mwenyewe. Unaona, nilimtukana na kumtukana. Baadaye akawa rafiki. Sasa hivi vijana wazuri, very handsome, wale vijana wake. Alafu wadada wale, ana kijana mmoja na wadada watatu. Wadada wazuri sana. Alafu akiona tu analia tu mwenyewe akiona wale vijana wake. Ndio maana nakwambia hatia inaletaga ujinga. Ujinga wenyewe unaenda mtu unaanza kujificha, unamwacha Mungu eti unataka kujiua. Na unakimbia majukumu yako uliopewa na Mungu, unakimbia. Ndizo hatia. Lakini damu ya Yesu, mwili wa Yesu unaondoa kila kitu. Na Mungu akujalie imani hiyo. Unaondoa na unakuwa mzima tena, kwa sababu ahadi za Yesu hazibadiliki. Yeye ametoa yote. Ametoa mwili wake, ametoa damu yake kwa ondoleo la dhambi. Na jina lake na litukuzwe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.